Dunia imezungukwa na sanamu kubwa na ndefu ambazo mwonekano wake waweza kukushangaza. Statue of Unity lililopo India likiwa na urefu wa mita 182. Sanamu lililopo katika hekalu la Buddha katika taifa la Uchina lenye urefu wa mita 128. Statue of Liberty nchini Marekani mita 93. The Motherland Calls lililopo Urusi mita 91, pamoja na Christ the Redeemer lililopo Brazil ni baadhi ya sanamu chache tu zinazoonesha ubunifu mwanadamu wa hali ya juu na wa kushangaza. Leo na kupeleka mbali kidogo katikati mwa bahari ya Pacific ambapo mna sanamu 1000 zilizochongwa katika miamba kwa ubunifu mkubwa ambazo zimeipatia umaarufu mkubwa kisiwa cha Easter. Easter ni kisiwa kidogo chenye urefu wa kilomita 24.1 na upana wa kilomita 12.3 tu, ikiwa na umbo la pembe tatu. Inaaminika kati ya mwaka 1250 hadi 1700 ndipo moai zilianza kuchongwa wakitumia mawe magumu yenye ncha kali, ambapo sanamu moja lilichongwa na watu 6 wakitumia muda wa mwaka mmoja. Moai zilipata urefu wa kuanzia futi 33 hadi futi 69 na uzito wa tani 82 hadi tani 182, ambapo mwonekano wake ulikuwa mfano wa sura ya mwanadamu ikiwa na kichwa kikubwa kilichochukua 1/3 ya sanamu lote, mikono ikiwa kifuani na sanamu nyingine zilifunikwa ardhini. Mamia ya sanamu hizi yalisafirishwa na kuwekwa katika uwanda wa pwani ambapo watu 180 hadi 250 walihitajika kulisukuma hadi mahali husika. Sanamu hizi zilitizama makazi ya watu na migongo ikielekea baharini. Moai ziliwakilisha ishara ya nguvu na mamlaka katika imani na utawala wa watu wa jamii ya Rapa Nui. Hiki ndiko kisiwa cha Easter, kisiwa kilichopata umaarufu mkubwa kwa kuwa na sanamu nyingi zilizochongwa kutoka kwenye miamba ya volcano ambazo zimeipa heshima ya kuwa moja ya maeneo ya urithi wa dunia kupitia shirika la UNESCO. Naitwa John Paulo, nikukaribishe tena katika familia hii kubwa kwa kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa ukipata makala mbalimbali na naamini kwa pamoja